Mheshimiwa January Makamba, kifupi.
Mheshimiwa Spika, kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi hii na kupongeza kwa kuchaguliwa na watu wa Kongwa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na rehema zake zilizotuwezesha wote kuwa hapa. Nawapongeza wabunge wenzangu wote nanyi kwa kuchaguliwa kuja hapa bungeni. Lakini pia nimpongeze Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuchaguliwa kwa kishindo kuendelea kuwa rais wa nchi yetu. Kura zake nyingi ni kielelezo cha imani kubwa walionayo Watanzania kuhusu uongozi wake kwa yale aliyoyafanya na matarajio makubwa walionayo kwake kwa miaka mitano ijayo. Mheshimiwa Spika, binadamu anafahamika kwa namna tatu. Kwanza, anavyojifahamu mwenyewe; pili, wanavyomfahamu wenzake; na tatu, anavyomfahamu Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu Majaliwa, Mheshimiwa Majaliwa anavyojifahamu yeye, hajatumia muda mrefu kutueleza kwamba yeye ni mtu wa namna gani, kwa sababu huwa hatumii muda mrefu kujisifu na kujielezea. Tunavyomfahamu sisi wenzake ambao tumefanya naye kazi, kwanza wanavyomfahamu watu wa Ruangwa, kwa wao kumchagua kuwa mbunge wao, maana yake ni kwamba wanamfahamu kwamba ni kiongozi hodari na mwenye uwezo na mchapakazi. Anavyomfahamu Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwamba kwa uteuzi wa awali katika kipindi cha miaka mitano iliyopita na uteuzi huu, maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais anamfahamu ndugu Majaliwa kwamba ni kiongozi shupavu ambaye nafasi hii anaimudu na anaiweza. Na tunavyomfahamu sisi wenzake, wabunge wenzake, maelezo yaliyotangulia yamejidhihirisha kwamba tunamfahamu kwamba ni msikivu, ni mchapakazi, ni mwadilifu, ni mnyenyekevu, na hakuna shaka yoyote kwamba nafasi hii ambayo Mheshimiwa Rais amemteua ndugu yetu, rafiki yetu Mheshimiwa Majaliwa anaimudu, anaiweza na ataitendea haki vizuri kabisa. Sasa anavyomfahamu Mwenyezi Mungu sisi hatujui, ila wanasema Walatini, vox populi vox Dei, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Na kwa maelezo yaliyotolewa na wabunge waliotangulia na kwa kura za watu wa Ruangwa na kwa uteuzi wa Mheshimiwa Rais, manake ni kwamba vox populi vox Dei, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa maana yale tunayoyasema sisi na sifa tunazompa Mheshimiwa Majaliwa na tunavyomfahamu, basi bila shaka yoyote hata Mwenyezi Mungu anamfahamu hivyo. Kwa maana hiyo uteuzi huu una baraka zote za Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Spika, kiongozi yoyote tangu wafalme enzi na enzi, sifa zake zinajidhihirisha kwa namna mbili. Ya kwanza ni anayowatendea watu wake, ya pili ni wale anaoamua wamzunguke na kumshauri. Sasa sifa za rais wetu zimejidhihirisha kwa yale aliyotutendea Watanzania kwa miaka mitano iliyopita, lakini pia kwa uamuzi huu wa kumteua ndugu Majaliwa awe mshauri wake mkuu, awe mtendaji mkuu wa serikali, asimamie shughuli za bunge. Kwa hiyo kwa sisi kumpigia kura nyingi za kumthibitisha ndugu yetu Majaliwa, tunafanya mambo mawili. Kwanza, tunaonyesha imani yetu kwa ndugu yetu, lakini pia tunaonyesha imani kwa busara ya Mheshimiwa Rais vile vile. Kwa kura tutakayopiga hapa siku ya leo ina tafsiri hizo mbili. Ni kura ya imani kwa Mheshimiwa Majaliwa, lakini pia ni kura ya imani kwa busara na hekima za Mheshimiwa Rais kwa uteuzi huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimalize kwa sababu muda ni mfupi, kwa kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki nchi yetu, aendelee kumbariki rais wetu, aendelee kumbariki ndugu yetu Majaliwa na wasaidizi wote wa rais watakaoteuliwa katika siku zijazo. Imani yangu ni kwamba Sisi Watanzania, Mwenyezi Mungu nchi hii ameibariki sana. Ameibariki kwa yale yaliyopo ndani ya nchi yetu, lakini ameibariki kwa busara kuu za viongozi wetu ambazo tunazitegemea sana ili nchi yetu iendelee kuwa na umoja, amani, utulivu na ipate maendeleo ya haraka.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja na nawaomba wabunge wenzangu wote bila kuharibu kura hata moja, tuonyeshe kweli kabisa kwamba tuna imani na Mheshimiwa Majaliwa, tuna imani na busara ya Mheshimiwa Rais, na kwamba tunadhihirisha kwamba sauti yetu sisi kubwa na nyingi itatoa baraka kwa utendaji wa ndugu Majaliwa na serikali hii kwa miaka 5 ijayo. Naomba kuunga mkono hoja.
Asante.